Ile 700,000 nilichukua nikaishika kwenye mkono hivi, nikasema hii itakuwa imefika. Sikuihesabu, nikaikunja pesa nikaweka mfukoni, nikamfuata yule mama. Mama, niambie sasa, nakusikiliza. Akamwambia tulia. Akapiga simu, hey, hello, namsikia naongea na msichana. Uko wapi? Niko Upanga kwangu. Sawa, hebu kimbia hapa Goms mara moja. Akaondoka yule, akawa amekuja. Amekuja na benzi.
Aliyekuja kwa ni nani?
Mdada makamu kama miaka 24, 25 hivi. Benzi macho ya panzi, gari zuri, silver. Limepaki pale. Mdada amefunguliwa geti, ameingia ndani. Yule mdada,
Kabla hujatuelezea kuhusiana na mdada, na maswali mawili. Mwanzoni kabisa nyuma kule ulituambia kuna ile eneo la biashara, watu wengine frame ziko wazi, yani watu wanafanya biashara wanafunga, lakini kuna huyu jamaa mmoja ambaye anauza siku zote. Yeye kwa nini alikuwa kwa sasa hivi labda ukikaa unavyoona, kwa nini alikuwa anaendelea kuuza pale, yuko fresh, biashara yake zinaenda na nyinyi mliondoka?
sisi hapa kuna watu ambao wanaanzishaga biashara lakini hawajui, yani kuna watu ambao wanaanzisha biashara lakini hawajui mbinu za biashara. Yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimepata pesa kwenye ujanja ujanja. Nimeiba, nimemwibia tajiri, nimeibia wateja, nimezikusanya pesa zangu, nikaamua kuingia kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara. Lakini sikujua kwamba kuna kinga au kuna chanzo cha hela fulani mtu anakuwa nacho. Sasa mimi nimeenda kwenye fremu kufanya biashara, nategemea akili zangu hizi za kawaida kufanya biashara. Kumbe biashara zifanywagi hivyo, lazima uwe na extra power. Sasa inavyoonekana yule jamaa alikuwa na nguvu, ina maana zile pesa zake zilikuwa zina nguvu ya kuzimu. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kustahimili. Ina maana alikuwa na ulinzi kwenye pesa zake. Sisi tulikuwa tuna ulinzi, pesa zetu zilikuwa zina ulinzi. Adui akija anaona kabisa milango yote iko wazi, hakuna mlinzi yoyote. Kwa hiyo alikuwa ni rahisi kuharibu. Hata wale walioharibikiwa ni wao wale ambao wanaanza biashara tu kichwa kichwa, hao ndio ambao waliofilisika. Lakini yule jamaa katika frame zote peke yake ndio alikuwa ana survive.
Wewe unaitwa nani?
Yule jamaa alikuwa anaitwa Saidi.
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 Frame za Gongo la Mboto, gari zinapogeuzia hapo.
Alikuwa anaitwa Saidi. Na ile duka lake sasa hivi kaligeuza, limekuwa ni duka la jumla. Na baadhi ya wafanyabiashara pale kwa majirani, sehemu ambazo tulikuwa tunaenda kuchukua mzigo. Wakati siku moja mimi nilikuwa nimeenda kuchukua mzigo, kufungasha mzigo. Wakati jamaa ananipa mzigo, yule jamaa akawa amepita mwenye lile duka. Ana vijana wake ndio anamuuzia pale.
Saidi.
Huyo Saidi, yeye kazi yake ni kuja tu anakuja na pikipiki yake, anatua, anaacha mzigo, anakuja na kigari anashusha mzigo. Mzigo gani haupo, yeye kazi yake ni kwenda maviwandani, duka alifungwi kama sisi. Nikitaka kwenda kiwandani lazima nifunge kwanza duka. Niende baadaye, jamaa yeye duka lake liko wazi masaa hayo. Sasa akapita pale, huyo jamaa akaanza kuniambia yule jamaa simpendi. Nikamwambia kwa nini umpendi? Yule jamaa ni mshirikina.
Mwambia nani?
Ananiambia mimi, yule jirani yangu alikuwa yuko kama jirani yangu, ambaye jamaa ni mshirikina. Simtaki aje hapa kufungasha mzigo kwa sababu alikuwa akiingia kwenye lile duka anapewa mzigo labda ni wa milioni 10. Akiondoka lazima loss kwenye ile ofisi itokee. Ina maana anaondoka na mzigo zaidi ya yule aliyofungasha. Ina maana kuna watu wengine wanapakia mzigo. Wakati watu wanapakia mzigo, ina maana kuna viumbe vingine vinapakia mzigo. Kwa hiyo wanapotoka pale wanakuta loss. Kwa hiyo akawa ananiambia maneno kana. Kwa hiyo yule pale jamaa alikuwa amiliki kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo yule mdada alipokuwa amekuja pale, nikaambiwa ongea naye. Nikamwambia mama, mimi hapa sitaki mwanamke.
Sijamaliza swali langu lingine. Hapo hapo. Vile vitu vyako wewe kuondoka, kumaliza ni vilikuwa vinaondolewa na nani? Nani alikuwa anakuroga? Na ilikuwa ni nini yani?
Mimi
Kikaa sasa hivi ukijiuliza ile ilikuwa ni nini?
sawa. Jibu ambalo mimi nilalo kwa sasa hivi kwa mapito ambayo nimeyapitia, kwa nini zile pesa zilikuwa zinapotea? Jibu ambalo nilionalo japokuwa sio waziwazi sana, ila kwa hisia ni yule mbosi wangu nilipokuwa nafanya kazi kwenye ile kampuni. Yule bosi, ile mali yake ilikuwa sio mali halali. Kwa hiyo tulikuwa tunampiga mtu ambaye pesa zake zilikuwa ni za kuzimu. Kwa hiyo zile pesa zake zilikuwa zinamrudia mwenyewe. Ile kuliwa vitu, vile vitu vyote vilikuwa vinaharibika haribika. Ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akapiga hela kwake akaenda akazifanyia maendeleo. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea mimi kwa mawazo yangu. Kwa akili nyingine, kwa sasa hivi kwa sababu nimekuwa mtumishi, nimeokoka kwa sababu ya mapito, nafikiria hivi, Mungu ndiye aliyeruhusu yale majaribu yanipate ili anipate mimi. Kwa nini? Ningeendelea kuwa na hela mimi singekuja kanisani mimi.
Nisingekanyaga kanisani. Kwa nini? Nilishakuwa adui wa kanisa, adui wa watu wa wachungaji kwa sababu ya tukio la Ruth aliyeniuza Kenya. Kwa hiyo labda ni silaha Mungu aliyotumia kwamba mimi anipige nikiwa sina kitu, ndio itakuwa rahisi mimi kuniita na kumuelewa. Hivyo
Ulipokuja yule dada,
alipokuja yule dada, mimi nikamwambia mama, mimi sitaki mwanamke. Akamwambia hapana, sijakuletea mwanamke. Huyu hapa ana mali, atakusaidia. Mueleze kilichokukuta. Mimi ikabidi nimwambie kwa ufupi, dada, mimi bwana nimepata hasara kwenye biashara zangu. Nilikuwa nafanya biashara. Akaniambia ulikuwa unatumia nguvu gani kwenye kufanya biashara? Nikamwambia hapana, kawaida tu. Akaniambia basi sawa. Akaniambia mtaji ulikuwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwa umri wangu alioniangalia na kiasi cha pesa nilizomtajia, akagundua kwamba mimi nilikuwa ni mhangaikaji. Kwa akaniambia sasa sikiliza, panda kwenye gari kama hutajali, nikupeleke kwangu tukapige story mbili tatu. Mimi nikakubali, nikapanda ndani ya mchuma hao Upanga. Tumefika Upanga, nikaribia na maktaba. Sawa eh? Maktaba kuu ya taifa iko kule Upanga kule, sio makumbusho, maktaba.
maktaba ya nini?
Maktaba za mambo ya mavitabu, kujisomea, kufanya nini wanafunzi, iko pale,
Tofauti na ile ya posta.
tofauti na ile ya posta. Sawa eh? Kuna ambayo iko Upanga pale. Sasa
Bado
mimi nikawa nimekubali, tukafika pale kwake, ni jumba zuri, maisha mazuri, kuna gari zimepaki nzuri pale. Akanichukua tukaingia, akanionyesha hii ni nyumba yangu, tukaingia mpaka chumbani kwake, kanionyesha maisha yake ni mazuri, alafu tukakaa kitandani kwake. Mimi akili yangu inaniambia huyu dada atakuwa ananitaka,
umeingia chumbani kwake,
ananileta chumbani kwake, alafu tumekaa kwenye kitanda, alafu nataka tuongelee hapa, labda baadaye story itageuka. Lakini mimi akili yangu haiko hapo. Mimi nawaza kuhusu mama yangu, nimeua na sina taarifa, sijui kama amekufa kweli au hajafa.
simu umezima,
Simu nimezima na ninazo, natembea nazo, simu zimezima. Sasa yule mdada akaniambia hivi, mimi hapa, ananipa historia ya maisha yake. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani, nilifanya kazi kwa Muhindi akaninyanyasa sana, nikafanya kazi kwa Mtanzania mwenzangu akaninyanyasa sana. Sasa pigo la mwisho alilopata, kuna mtu wa mwisho alimnyanyasa sana, akawa anampiga anamlaza njaa, na wakati kuna chakula ndani, anamnyima mshahara wake, anamtaka avae vibaya, na wakati kuna maisha mazuri tu pale. Kwa hiyo akatoka pale na kisasi, akatamani kuwa tajiri. Kwa hiyo akajikuta ameenda kwa mganga, akawa ameelekezwa na mtu, akaenda wapi? Kigoma. Alipofika Kigoma akakutana na mganga mmoja kijiji kimoja kinaitwa Lusesa. Yule mganga akamwambia hivi kwamba nataka nikuchukue nikupeleke makaburini. Nikikufikisha makaburini pale, ninafukua kaburi la mtu wa zamani aliyekufa, alafu unavua nguo zote na kutumbukiza kwenye lile kaburi. Nikisha kutumbukiza kwenye lile kaburi pale na kufukia na kuacha kichwa, alafu na kuacha hapo. Utakapofanikiwa kuniona tena sura yangu, umefanikiwa. Uko tayari? Binti akamwambia niko tayari.
asipofanikiwa kumuona.
Option ya hapo hakuisema, ila alimwambia ukifanikiwa kuniona umefanikiwa. Kwa kinyume chake kwamba labda hatafanikiwa. Sasa akakubali, akapelekwa makaburini kwa ni saa 6 usiku. Kaburi kati kati ya pori, kuna makaburi ya kijijini kama unavyojua yanapokuwa na utisho. Unajua kuna tofauti ya makaburi ya mjini na kijijini. Unaweza kuwa jasiri sana kupita kwenye makaburini mjini, lakini kijijini ni kitu kingine. Huwa kuna utisho fulani unakuaga kwenye yale makaburi. Sasa wakati amekubali, akapelekwa pale, akavuliwa nguo zote, mganga akamfukia, akamwacha. Anakwambia usiku alikuwa anaona watu wanakuja pale makaburini. Mtu anakuja, wachawi wanakuja, wanapiga fimbo kwenye kaburi, jeneza linaibuka, wanamtoa mtu, wanamla. Watu wanakuja, wengine wanafundishwa uganga, wengine wanafundishwa uchawi pale makaburi. Alikuwa anaona vitu vya tofauti na vya ajabu, watu wengine anawajua. Sasa huku nyuma yake huku kuna watu walikuwa wanapiga story huku wanaongea, anasikia kama na huyu ni fulani, akitaka kugeuka hivi awe shingo yake inaishia hapa, shingo yake inaishia hapa. Akakaa pale, yeye aliambiwa, alikuwa anajua ni usiku wa saa 6 wakati wanaenda, lakini kwa takribani ya masaa aliyokaa pale, anakwambia zilikuwa takribani kama siku 3 usiku kwake hauishi. Ghafla ndo kukawa kuna pambazuka siku hiyo, akamwona yule mganga amekuja. Mganga akamfukua, akamwambia umewini. Akamwambia rudi Dar es Salaam, ukifika Dar fungua chumba, chungulia chini ya uvungu wa kitanda, utakachokikuta ndio utajiri wako huo. Dada akaondoka, alikuwa na nauli, kaenda Dar. Alipofika kwenda kwenye uvungu wa kitanda, Anasema alikuta uvungu wa kitanda umejaa hela. Akachukua zile pesa na akawa anafundisha jinsi ya kuzitumia, hazikumpa pupa yoyote. Ndio pale akaenda akanunua lori nyumba kwa hela nyingi na akaanza maisha mazuri, lakini anakuambia hakuna masharti mengine aliyopewa. Na mpaka pale anakuambia mimi sijazuiwa kuolewa, ila bado sijaolewa mpaka sasa hivi. Sijazuiwa kuolewa, sijazuiwa kula bata. Labda kama alikuwa ananificha. Lakini hicho ndicho alichoniambia. Sasa akaniambia hivi, nenda kwa yule mganga Kigoma atakusaidia. Ukiona amekupa masharti mazito na magumu, acha. Mimi nitakusaidia. Uje huku mimi nitakusaidia. Nikamwambia sawa dada. Huyo nikachukua begi langu. Sina changu tena, duka nimeuza. Na naondoka hapo Dar es Salaam. Kwamba hata kama nikiamua nisirudi. Sasa narudi kufanya nini? Sina duka, sina nini tena hapo. Na ndugu sitaki wanione.
Una chumba
Sina chumba, nilikuwa naishi kwenye duka langu. Biashara nimeshafanya. Nikaenda Ubungo. Sikusubiri sasa zile gari za usiku kwa sababu hela yangu ni ndogo. Na 700,000 hapo mfukoni. Nikachukua tiketi ya gari pale, nikakata, ilikuwa ni 65,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma.
kipindi hiko,
65,000 nililipa. Kwa ni 2013 mwezi wa 6 ile unaenda mwezi wa 7. Kafika pale. Yani nimekata tiketi ya gari asubuhi pamekucha. Nililala pale pale stendi. Ule upande ambapo wasafiri wanalala kule ndani. Pakapambazuka, safari kaanza. Naenda Kigoma sehemu sipajui, ndio mara ya kwanza kwenda huko. Nikiwa niko safarini ndani ya basi, kuna mtu nimekaa naye kwenye kiti. Huyu mtu anaonekana kama vile ni mtu mwinjilisti fulani hivi, kwa sababu anaongea habari za Mungu Mungu.
yuko peke yake, yuko na mtu?
Niko mimi pale na yeye, ila anapiga story na mtu wa kiti cha mbele, alafu anapiga story za Rose Muhando, kwa sababu kwenye gari kulikuwa kuna TV pale.
Sasa yeye anaongea na nani?
Kwa Rose Muhando zilikuwa video zake za nyimbo zake zinachezwa pale, wakawa wana comment kwa Rose. Oh, huyu anacheza kama mtu wa dunia, oh sijui vitu gani, oh Rose Muhando, wanamponda. Baadaye anakuwa kama vile anaongea mambo kama ni pasta fulani. Sasa mimi roho yangu ikawa inakerwa kumsikia huyu jamaa. Pale mkono ule kwenye zile ambazo ni single seat, kuna mbaba mmoja amekaa ameshiba, amejaa pale, amevaa mapete kwenye mikono yake. Yale mapete ana mafuvu kwenye mikono. Afu yule jamaa naye anaonekana anakerwa na wale jamaa wanaongea, yule mchungaji yule. Sasa mimi nikawa natamani kwenda kukaa na yule jamaa pale, nibadilishane siti. Basi safari kaenda. Nikafika zangu Kahama, gari ikawa imelala Kahama. Safari tukaianzia asubuhi kwenda Kigoma pale Kahama. Tukafika kule ilikuwa ni mida ya jioni jioni hivi Kigoma. Nikapiga simu kwa mganga.
Namba ulipewa?
Namba nilipewa. Akawa amekuja. Alipokuja nikamkuta alikuwa ni shehe. Amevaa kanzu, ana ile ya sigda hapa, ile sijui sigda ya hapa ni amevaa kanzu, amekuja na kiteksi chake. Amevaa na barakasha. Akamwambia wewe ndo mgeni wangu, nikamwambia ndo mimi. Akanichukua. Sorry. Hey. Wala hata usiedit hapa hapa hivyo hivyo.
Hatupunguzi.
Sawa. Sasa kilichotokea ni kwamba sio kaedit hapa.
Hapa sisi edit.
Kilichotokea ni kwamba mganga akanipeleka kwake. Ilikuwa ni kijijini, ni sehemu za mlimani. Kadri tunavyozidi kwenda tunaziacha nyumba nyingi sana. Tukafika kwenye vile vijiji ambavyo vina nyumba moja moja iko hapa nyingine kule. Hata ukipata na tatizo si rahisi kwenda kule kwa jirani yako au ukapiga mayowe akusikie. Tukaenda. Ikaonekana pale ilikuwa kama ni ofisi ya mganga iko mle, sio nyumbani kwake anapoishi. Kafika pale nikuta raia wengine wako pale, inaonekana kuna watu ambao wengine wamelazwa pale kwa mganga. Nikafika pale akaniambia, umetoka Dar, umeelekezwa na fulani? Nikamwambia ndio. Akaniambia vipi, yanaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri. Akaniambia wewe unataka nini? Nikamwambia mimi nataka utajiri. Utajiri wa aina gani? Nikamwambia aina vyovyote, hata kuua. Nikamwambia eh. Akaniuliza miaka yangu, nikamwambia. Baadaye akaniambia hivi, Sawa, njoo. Tukafika, akaonyesha chumba. Kile chumba kilikuwa sio kikubwa sana. Kile chumba kilikuwa kina kitanda cha kamba. Kile kitanda cha kamba akaniambia utakuwa unalala hapa kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 itakapofika nitakuletea njiwa wawili, wa kike na wa kiume weupe. Ukimchinja njiwa wa kike kwenu atakufa mtu wa kike. Ukimchinja njiwa wa kiume kwenu atakufa mtu wa kiume. Alafu utakuwa unalala hapa na kuna shuka tutalileta hapa, tutalitandika kwenye hiki kitanda. Alafu wakati anaongea na mimi ananielekeza, pembeni namuona kuna likuku limelala pale. Kuku kubwa lijogoo, sijui bonge la jogoo limekaa pale. Alafu limesetiwa kuangalia kwenye kitanda hivi. Jogoo lakini kama vile ameatamia mayai.
Jogoo lakini.
Ni jogoo lakini kama vile ameatamia nini? Mayai. Sasa nikawa najiuliza jogoo anatamia mayai. Baadaye akaniambia hivi, ukifika usiku kuna mtu atakuwa anakuja hapa mnakula naye chakula huyo ndo atakayekuja na chakula na mtakuwa mnakula naye chakula. Nikamwambia mtu gani? Akaniambia atakuwa anakuja. Nikamwambia sawa. Mimi
Vyote hivyo anakuambia hivyo kwa ajili ya nini? Masharti au ni nini?
hayo sio masharti. Ananitambulisha mazingira. Masharti yalikuwa kwenye kile chumba. Akaniambia kwamba utakuwa unalala hapa kwa muda wa siku 6, lakini ina maana kutoka kwenye kile chumba unatoka tu hapo unaingia hapa kwenye kilingi kiko hapa, kuna meza iko pale. Kwa huyo mtu atakaye kuja na chakula, tutakula pale, nikimaliza kula narudi kwenye room yangu. Akanionyesha choo ndio kile pale. Choo kilikuwa kipo parefu kidogo, sentimita 100 hivi. Sasa mimi nikamwambia sawa. Akamtuma msaidizi wake aende makaburini. Akaenda akavunja kaburi, akaenda akamvua marehemu sanda. Akaja na ile sanda pale. Ile sanda ikatandikwa kwenye kile, zilikuja sanda mbili.
Hiyo kumvua marehemu sanda, alikwambia bana hii nimetoa kwa marehemu kule au alifanya tukio?
Nilimsikia anamwambia msaidizi, nenda makaburini, katafute kaburi lifukue, kaburi la Mkristo, nenda fukua, vua sanda, leta sanda mbili.
Yule Mkristo au Muislamu?
Alisema kaburi la Mkristo.
Kristo ana sanda pia.
Wa Kristo, alisema kaburi la Mkristo, hakusema Muislamu, alisema Mkristo, lakini alienda akaja na sanda.
Ah. Kwa hiyo alivyoenda akaja na sanda.
Wakristo wanazikwa na nguo, lakini maelezo aliyotoa pale alisema nenda kwenye kaburi la Mkristo, vua sanda, leta. Alivyoenda alikuja na sanda mbili, na zile sanda, kilichonisababisha nione kwamba ni sanda ni kwa sababu ya yale madoa madoa. Yaani ni shuka lina udongo, nilikuwa chini ya ardhi, yakawa yameletwa pale. Moja likatandikwa, lingine nikapewa nijifunike. Sasa usiku wa kwanza nijifunike.
Ujifunike. Wewe ulijifunike kwa hiyo.
Nilijifunika.
Una uoga hapo.
Nilikuwa siogopi kwa sababu nimeambiwa kwamba nisubirie siku 6. Kwa mimi ninachokisubiria ni zile siku 6, mimi nikajifunika lile shuka. Sasa usiku wa kwanza nikiwa nimetulia pale, kabla ya majaribu hayajaingia. Imefika mida ya saa 3 hivi, kakaja kadogo fulani hivi, ka kiume, kandunje yani. Unajua vile vimtu vifupi vile. Kakaja kana kitumbo fulani hivi kama watoto wenye utapia mlo. Amekuja katumbo kakubwa hivi. Akamwambia njoo tule. Hakuna
Yaani ulisikia tu kameingia ndani au kaligonga
kameshika mlango. Akamwambia njoo tule. Nikatoka. Nikakakuta. Tukafika pale mezani. Bro, nilikuta sinia kubwa limejaa wali na manyama. Nyama, lakini zile nyama kama za kuku, lakini yule kuku mimi sijawahi kuona kuku mwenye paja kama lile. Paja kubwa. Yaani paja kubwa, hakuna kuku kama yule pale. Zimewekwa juu ya ule wali. Dogo nikamwambia hivi, wengine wako wapi? Tuwasubiri. Akasema wakina nani? Tuko mtu mbili hapa. Nikamwambia hapana, hiki chakula ni kingi, hatuwezi kumaliza. Tunachezea chakula. Mimi silagi sana. Akamwambia hamna, hiki kinaisha. Nikamwambia hamna, hakiwezi kuisha. Akasema kinaisha. Tukaanza kupiga. Mimi napiga kwa uoga. Kwanza namwangalia ule dogo.
yeye au ni jini huyu?
Namwangalia ule dogo alivyo, afu kachafuka, kapauka. Kavaa t-shirt fulani hapa tumboni imechanika, tumbo hapa yani lina maudongo yani. Si unajua yani kachafuka hatari dogo. Dogo anafinya wali, anapiga kipunga. Dogo alikula namtegea, alipiga zile nyama. Alafu ananiambia mbona hauli? Akaniambia kesho nikija tunaweka mpaka katikati ya sinia. Kwamba mimi kila nikifika kwenye mpaka wangu naacha, lazima niomalize chakula chako. Yule dogo alikula ule wali karibia wote yeye.
Akauma, sikuamini. Nikasema huyu sio mtu huyu.
Kula nyama wewe.
Nikasema huyu sio mtu huyu. Zile nyama nilikuwa naziogopa kwa sababu ya muonekano wa zile nyama. Nikasema huyu sio mtu huyu, hawezi kula sinia zima la wali limejaa. Afu ni dogo. Ametoka pale akapiga maji, akasema sasa kesho basi. Phew. Akaenda, nikarudi zangu pale maskani. Usiku wakati nimelala, lilikuja giza ambalo lile giza sijawahi onaga giza kama lile. Kwa sababu kuna giza la kawaida la kibinadamu, kuna giza kinaweza kaona kwa mbali kitu ambacho kipo. Lile giza ilikuwa ni totoro. Alafu niliona wale wadudu wanaowakaga usiku, na waona wako wengi wanang'aa mpaka kule mbali. Sasa najiuliza, wadudu hawa mbona mimi niko ndani ya chumba? Hao wadudu huku mbali nao waona ni vipi? Nikachukua torch nikawasha, naangalia hivi, niko nje kwenye lishamba likubwa mno. Yaani ni kitanda kile kile, malazi yale yale niliyotandika, lakini niko nje kwenye lishamba likubwa. Afu wale wadudu wametapakaa wamezunguka. Afu kimya, afu nasikia wadudu tu wanalia, wale wadudu wa usiku wale wanapiga milunzi.
Hapo unaota.
Sioti damu na nyama macho. Sioti. Sana wazazi kwa sababu mimi silali pale. Usingizi naupatia wapi? Na nimeshawekwa kwenye chumba cha mtego, najua pale niko kwenye mtego. Muda wote niko macho najiuliza kitu kitatokea hapa au kitatokea pale. Silali hata kama nilikuwa nimefumba macho, ni zuga tu, lakini akili yangu iko macho. Nila tu katika hali ya kusema nifumbue macho, ndio nakutana na yale maajabu. Kuangalia niko nje. Sina pa kukimbilia, unakimbia hivi au unakimbia hivi. Inanibidi nitulie pale pale kwenye kile kitanda. Nikatulia pale, wale wadudu wanaenda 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 wanaenda. Baadaye nikatoka kama bumbwazi fulani la usingizi. Nakuja kustuka nipo kwenye kile chumba pale. Siku ya kwanza hiyo ikaisha. Ikaenda ile mchana mchana ile, ikifika ile mchana mchana nakuwa tu pale, yule kuku yuko pale ananicheki sana, nikifanya hivi na anafanya, yaani ninachokifanya yule kuku ananigelezea kupitia kichwa. Ikifika usiku kuna muda yule kuku namuona yale macho yake yanakuwa kama ya blue. Sasa nikana kama namdeshi kwamba yule kuku aondoke nione ameatamia nini pale. Lakini nikimfanya hivi analia design ya mtetea. Anavyokuwa na mayai, ukimgusa anavyoliaga vile analia. Mimi nikamwacha. Pembeni pale kulikuwa kuna kioo. Kioo chenye ukubwa urefu hivi. Urefu hivi, upana hivi. Kilikuwa kimewekwa kimegemezwa kwenye ukuta pale. Huku chini ya uvungu huku kuna makorokoro makorokoro ambayo mimi sielewi, matunguri tunguri, mavitu vitu yako huku chini ya uvungu wa kitanda. Yaani ni chumba ambacho kwa ujumla kina utisho. Vimening'inizwa mapembe, mamidoli ya sanamu yale, ile mipingo ile miti meusi ile. Imechorwa vitu pale. Sasa mimi nikaa nasema hivi, mamangu amekufa au hajafa? Naweza nikaua mtu mwingine kule tena nikaua watu wengi. Lakini akili yangu inaniambia potelea mbali. Siku ya pili ilivyoingia usiku, nimelala usiku, wakawa wamekuja watu. Wakaingia chini ya uvungu wa kitanda. Ila siwaoni. Mwingine akapanda kwenye kitanda akaniruka. Unajua uwepo wa mtu, anaruka kabisa namsikia. Ila ukimshika ashikiki. Ananiruka kwa sababu kile kitanda kilikuwa sio kipana sana. Upana ulikuwa ni kama hivi. Kwa mimi nikawekwa katikati, huyu akalala huku na huyu mwingine akalala huku, mwingine chini ya uvungu wa kitanda. Yule uvungu wa kitanda anapumua na hema, namsikia anavyohema. Na wao hapa mimi nawasikia wako kwenye usingizi mzito. Watu wamelala wako kwenye usingizi mzito wanakoroma. Yule wa uvungu wa kitanda tumbo lake ilikuwa ni kubwa, limegusa kwenye zile kamba. Kwa hiyo anapopumua kile kitanda kama vile kinachekechwa hivi, kama niko kwenye kitanda cha spring.
Hapo kwa uko juu ya hicho kitanda.
Kwa kile kitanda kinacheza cheza hivi. Kinacheza, afu kwenye usingizi mzito sana. Nikachukua tochi yangu, nikamulika chini ya uvungu wa kitanda hivi. Hakuna raia. Mimi nikasema pote lamba, kama wananiacha waniu, sasa mimi na faida gani? Nitaenda wapi? Acha, kama wananiacha waniu. Hivi huenda ni vitisho tu. Mimi nakomaa nasubiri hizo siku nilizopewa. Ikaisha, ikaja siku ya tatu. Siku ya tatu mganga akanifuata, akaniambia usiku wa leo nataka kuja kuongea na wewe. Lakini leo pia nataka nikupigie ramli. Ramli ya kuona kama TV. Uko tayari? Nikamwambia yeye niko tayari. Akaniambia unaona hiki kioo? Akachukua poda akakipaka. Akaniambia chukua shilingi 5,000. Ongea unataka kuona nini? Hata kama unataka kuona ile siku wakati unazaliwa na mamako, utaiona hiyo siku hapo. Kwa kile unachotaka kukiona chochote ambacho unachokitaka, au kuna mtu aliye kukuloga, kukufanyia ubaya, utaona kwenye hicho kioo. Kwa wewe cha kufanya, Chukua 5,000 weka hapo juu. Akachukua udi akawasha. Akaita, anadai yeye kuna jini fulani vile la Kikongo na jini la Kimasai, akawa anayaita yale majini pale. Yale ndio yanahusika kuni connect mimi na kile kioo ili mimi nione kama TV. Baadaye akaniuliza, unakunywaga pombe? Nikamwambia yeye. Alafu nikamwambia mbona umeniuliza hivyo? Akaniambia hivi, nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna dawa nataka nikupe unywe ina kilevi, ndio inayokusababisha wewe uone pale kwenye kile kioo. Sasa nimekuuliza ili nisije nikakuoverdose, labda hujawahi kunywa pombe, najua labda nikupe kiasi. Nikamwambia sawa, mimi nakunywa pombe. Akaniambia kiwango gani? Nikamwambia nakunywa kama bia 7, 8, 3. Inategemea na kinywaji kwa sababu kuna pombe zingine zinazidiana ulevi. Sawa. Akachukua dawa fulani hivi kama chokaa akaninywesha. Sasa mimi nilikuwa na msichana mmoja ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, yuko Arusha, anaitwa Mary. Yule binti nilikuwa nampenda sana. Yule binti alikuwa anatongozwa na watu wenye hela, madereva, tours, wafanyakazi wa TANAPA. Kuna daktari mmoja wa KCMC Moshi alikuwa na nyumba na usafiri mzuri. Alimfuata yule binti, binti akamkataa. Alafu wakati mwingine binti anakuja kuniambia yule ananitaka. Watu wanaoonyesha kwamba wanamtaka ni watu wakuu kushinda mimi. Sasa nikawa najiuliza huyu binti ananipendea nini? Kwa kipindi niko pale kwa mganga, nikawa namwambia mganga nataka kuona huyu binti amewahi kunisaliti mara ngapi. Kwa sababu anakataa watu wakubwa wakubwa alafu mimi anang'ang'ania mimi, shida ni nini? Nikataka kuona kwamba amenisaliti mara ngapi. Nikaweka, wakati naangalia kile kioo, mganga yeye akaniacha, akaniambia mimi niko huko, wewe angalia. Ikitokea kama unataka kwenda chooni, umebana na mkojo, wewe nenda tu, ina stop. Ukirudi inaanzia pale ulipoishia. Ukigeuka hivi ina stop, inataka kila kitu ukione. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nikawa nakaza macho kwenye kile kioo. Wakati nakaza macho, ile dawa ikawa ina ile alcohol inanipanda pombe. Nikajikuta kile kioo kimegeuzwa, nikawa ninaona kimekuwa kama sinema, zile sinema za kizamani zile za mashuka zile. Niko hapo ninaona Arusha, sehemu moja inaitwa Unga Limited. Namuona yule binti